Sana. Mimi kiukweli Dr. Mo nimekuwa unfollow. Yaani hiyo siwezi kuficha.
Basi
Yeah, wewe ni ndugu yake na anasema kabisa wewe ni
Eh? Dr. Mohamed mimi kwa show zangu zote anakuja show zangu. Yaani ni familia yangu kabisa, lakini kwa tendo la jana alilofanya mimi nimeunfollow. Kama mmemind Ramadhani inakuja tusameheana. Lakini siwezi kuwa mnafiki kwenye hilo.
inshallah, inshallah. Inshallah.
Kwa sababu mtu ambaye ametoa Simba katika mamia huko kuleta mpaka katika tano unamwona hafai. Tena kuna mtu yule dogo akasema sijui tampa masaa 72 watoke. Alikuwa anavaa yale makopo ya nini yale
yule
Ya Moexa.
ya Moex, anavaa makopo mengi.
Yes, walikuwa na makubwa kwa masaa 72.
Bwana nikutanisha na bosi bwana, basi bwana una shida gani? Sina nauli, shika 50,000. Sina nauli, shika laki, nampa mimi. Leo hii hata 50,000 hana, anakwambia mama unampa masaa 72.
Na huyo alikuwa analalamika kwamba ameitwa na Mo na alipofika kwa Mo akamwambia aende kwa Try Again akamuone. Anadai kwamba alipokuwa anaenda kwa Try Again akawa anamzungusha. Kwamba sio, umenielewa eh?
Unaona shughuli.
Sasa ni Mo.
Yaani watu
Akaja akasema kaka Laxy nisaidie. Nikamwambia fanya kazi, kumbe kazi nilomwambia afanye ndio kazi.
Wewe umemtuma.
oya, kitu kikubwa ni kwamba tusio wanafiki. Simba inafanya vibaya sasa hivi. Kuna mashabiki wanaumia sana. Kwa sasa hivi tusikia maneno mengi kutoka kwa mashabiki, watu wanapata maajali kama alivyosema Raigi, watu wanaumia zaidi. Na kuna watu wako wamefariki, watu tumezika watu kwa sababu ya Simba yetu.
Yeah, wamefariki sana.
Kwa hata viongozi pia, angalieni hilo swala. Tutengeneze timu, tusiwe kwa sababu mimi ninachokiona hata viongozi pia kule ndani kumejigawa. Kuna timu fulani, timu fulani, sisi ni nguvu moja, tunataka nguvu moja. Mimi kwa siku nimeongea na Mo, ananiambia mwana sisi yani vitu wengi sisi hatuko real. Tuwe real, tuwe kitu kimoja. Tuko real, kila kitu kinafanikiwa kwa sababu hata mtu ukimkosoa unamkosoa katika hali ya kueleweshana.
Reality.
Mtu anakubali, lakini sasa sisi hapa wengi ni wanafiki. Mtu anaweza akatoka hapa kaongea kitu kingine, akatoka hivi. Kwa ule unafiki umehamia hadi kwa influencer baadhi. Mtu akwambia hapa leo Mo apopewe. Kesho anakwambia aondoke.
Aondoke.
Huyu akwambia Mangungu aondoke. Kesho Mangungu apopewe. Mangungu ndio noma. Sasa kwa sasa tukuelewe nini sasa? Hebu tuambie kitu kimoja. Kwa point kubwa sisi sio wanafiki. Simba ni timu ambayo inatakiwa sasa hivi tuwe wamoja kwa sababu tunafanya vibaya ujue.
Yeah.
Tuwe wamoja ili tupate timu strong. Tuna mechi magumu yanakuja. Hata na hii ambayo klabu bingwa. Hii nini ile klabu bingwa sana nayo. Kuna maligi huku unakutana na Yanga atatufunga mara 7 tena.
Tarehe 1 tunacheza nao mwezi wa 3.
Unaona shughuli hiyo. Bado tuko set na timu, tunakoseti na vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Kwa point kubwa ni kwamba Simba tuwe wamoja, tushirikiane, tuweze kujenga timu yetu iwe timu strong.
Yeah.
Jamaa hatujakosea sana, tuko vizuri.
Kataeni machawa.
Msimu uliopita leo tulikuwa tulicheza finali.
Vibaya tumefika finali.
Finali tuko vibaya tucheza finali. Sasa hivi ni vitu vichache tu ambavyo sisi tumebakisha. Tunakuweka sawa, timu iwe strong, tuendelee. Lakini mimi nakwambieni, tukimtoa Mo Dewji pale, hatutoweza kupata tajiri yoyote na miaka 10 au 20 mbele.
Maisha.
Atakuja tajiri anataka maslahi tu, ndio mtajua amjui.
People, they do not appreciate what they have until they lose it.
Yeah.
Nitawatafsiria.
Kwamba watu hawathamini kile kidogo walichokishika mpaka wakikipoteze ndo wanaona thamani yake
Tena mpaka wakipoteze. Na unaambiwa mswahili anakuambia hivi, umuhimu wa kazi unaojua baada ya kuacha kazi.
baada ya kuikosa kazi.
Sasa mwacheni Mo muone shughuli yenu. Mimi nishamaliza, sina cha kuongea.
Mwenyewe anasema
Timu inacheza kesho.
At least tukishinda kesho tutakuwa pointi 4, si ndio? Ah bwana, kesho tushinde. Tuombeni dua.
tunashinda.
Au mimi nianzishe dua ndio.
Saidia shusha dua hebu.
Anza dua hapo, tuombe dua.
Eh? Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa
Ya
Iyyaka na'budu wa iyyaka ihdina siratal siratal
iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
ghairi
Alex vipi? Au mimi?
endelea kaka. Vua kofia ile.
Ah, yes.
Aigeuze basi.
Sio mbaya.
Endelea.
Ah, okay, twende nao.
Au hiyo jana aniko.
Ah, basi kaka.
Ai Mwenyezi Mungu, tujalie, tusaidie kupunguza migogoro katika timu yetu.
Amin.
Tusaidie kesho tunacheza, tushinde, tupate point, ushindi wa kwanza tupate ugenini, tupate pointi 4, tukiwezekana migogoro iishe, tupate timu strong, tumjalie wa viongozi wetu wasiweze kugombana, tupate umoja, tupate nguvu moja.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
Alhamdulillah. Dua fulani vya Ijumaa hiyo
Jamani, hicho kipande.
mara nyingi tulikuwa tunaizungumzia Simba kwenye engo tofauti. Mtu kama Mo, Dr. Mo sio Mo, Dr. Mohamed, maana tena ile Mo alimfai.
Rabbi.
Dr. Mohamed, Dr. Mudi,
Yule Mudi kwa sababu hana cheti.
GB 64
Ndugu yako.
na yule mchungaji kwa unamheshimu kabisa, ni mtu mzima ambaye alikuwa kabla ya kufanya kitu bila afikirie mbele kinakuwaje. Sisi Mtume Muhammad amesema hivi, lolote utakaolifanya Angalia mwisho wake inakuwaje. Ukiona mwisho wake ni baya, achana nalo. Au ukiona unafanya kitu ambacho kinakutamudhi mtu, achana nacho. Mimi nimesikitishwa tu. Yaani mimi siwezi kusema kwa sababu ameongea kauli kubwa sana. Zinatakiwa waongee klabu, yeye kaongea yeye. Kitu ambacho kiukweli kabisa klabu yangu inatakiwa ifanyie kazi hili swala, kwa sababu kesho na kesho kutwa asija katokea mtu mwingine pia akaongea vitu vingine vya hovyo, akaonekana na viongozi wamehusika, kumbe hawajahusika. Kitu kikubwa ni kwamba mainfluencer wengi ni wanafiki. Wanafitinisha watu, wanaongea vitu ambavyo leo wanaongea kitu hiki, kesho wanaongea kitu hiki. Mimi nilishawahi kuongea, mimi nishafuata zaidi ya mara tatu na watani wetu, nikaimbe kule, lakini sijaenda kwa sababu mimi sio mnafiki. Kwa kitu kikubwa ni kwamba ukishakuwa klabu kubwa kama hizi na una kauli ambayo kidogo utasikika hata kwa watu wa 10, 15, usiweze kuwa mnafiki. Ongea vitu ambavyo una uhakika navyo, vitu ambavyo havikuhusu. Kuna msemaji wa klabu ataongea, kuna mwenyekiti wetu ataongea. Kwa kuna vitu ambavyo deeply hutakiwi kuviongea kama wewe hauhusiki navyo, kwa sababu otherwise ndio matokeo kama hayo yanakwenda polisi kule. Ila kitu kikubwa mimi nawaomba viongozi wa Simba na mwekezaji ambao wao wametumia muda wao mchache kumharibia. Mimi Mo simwangalii kama rafiki yangu au kama ndugu yangu. Mo namwangalia ameitoa wapi Simba, ameipeleka wapi Simba. Simba na lengo lake ni nini ndani ya Simba. Mimi angekuwa sio vitu hivyo asingekuwa rafiki yangu kabisa. Mimi kuna matajiri wangapi sio rafiki zangu kwa sababu gani? Kwa sababu hawajalink na timu ambayo mimi naipenda. Mtu kama Mo amechukua Simba ipo katika ma 70, ma 50, ma 100 huko. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza iko namba 5. Alafu yeye lengo lake Simba ifike namba hii Afrika. Wewe mtu huyo leo kashafika namba 5 utakamwambia hafai. Wewe ndio unafaa sasa. Wewe ungepewa timu wakati Simba iko namba 100 huko, sijui ingefika namba ngapi? Tulikuwa 500 sasa hivi. Kwa point kubwa katika viongozi wa Simba wote, kiukweli kabisa mimi siongei unafiki. Kiongozi ambaye nimemuona kwa macho yangu anatoa chozi kwa sababu ya Simba ni Mo Dewji.
Yes.
Sisemi unafiki.
Kweli.
Mechi ile ya tunafunga goli 3 ile, ilikuwa na Raja sijui na nani. Half time tu yule mwamba akashindwa kuendelea na game. Kwa sababu tulikuwa baada ya mechi tuongee. Yaani tukutane, yani tuongee. Lakini nilipoona half time anaamka, sio half time, yani tulivyoingia ile goli la 3. Kaamka, sio ilikuwa la pili kipindi cha kwanza. Kaamka anaenda nje, huyu ndo anaondoka, huyu kama mimi nyuma, niko nyuma naye. Yaani unajua namfuatilia yani. Nilipoona kaingia kwenye gari, nikamsikilizia kidogo. Naona mtu kwenye msukani pale pembeni ya msukani analia. Naona da. Yaani kiongozi kama wewe ndio kiongozi ambaye sisi tunamtaka. Mtu atoe hela zake nje hata makubaliano, yeye ana noma. Yeye mtu ambaye Simba ikifungwa anaumia kama anaumia zaidi kama mshabiki, kwa sababu sifikiri kama hata mshabiki siku ile alitoa chozi, lakini yeye kiongozi alitoa chozi lake. Kwa watu viongozi kama sisi ndio tunawataka. Leo utabasi huyu hafai. Utatetea bosi hapo ambaye bilioni moja tu, bilioni moja hiyo, afa nakakula wasikilizia nyie. Ndio mtakopa kweli sasa. Kwa sababu mnakopa kusingiziwa, mtakopa kweli. Na simu zitazimwa kweli sasa. Kwa sababu vitu vinavyozungumza hapa simu zimezimwa, simu zimezimwa. Mtu akwambia simu imezimwa, tajiri namba yake anayo. Mimi mtu kama Dr. Mohamed mimi kashaomba namba moja mara kibao, kwa sababu nitafanya namba mtu. Yaani haiwezekani. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mtu kwa sababu yuko karibu na mtu fulani, kwa sababu huko katika Galaxy. Yaani kwamba kuna tajiri anapenda machawa. Kwa hiyo yaani wao wanajua matajiri wote wanapenda machawa. Lakini katika mtu ambaye anataka Simba ifanikiwe zaidi na ikifungwa anaumia kuliko mshabiki ni Mohamed Dewji. Yaani mimi nasema hiyo fact ambayo nishaona na mimi pia nishakutana nayo. Kwa kitu kikubwa tusipotoshe, na viongozi wa Simba walifanyie kazi ili swala ambalo limetokea juzi kati.
Binafsi nikasema ndugu yangu mpigiwa kwa faulu hilo neno sio. Kwa hiyo tukachukua ile picha watu tukaingia saa zile ChatGPT sijui kwa imefika sijui.
Ilikuwa ni Pinterest.
Pinterest. Nikaingia nikagusa pale, kaja muhindi ile mtoto na babake.
Familia yake nzima.
Familia nzima, ukoo mzima baba. Kumbe yeye katoka hapo kajifanya yuko Mwanza, kumbe yuko Ilala. Katoka hapo msiba, watu kuna mtu katoka anamfuatilia huko Mwanza sehemu gani msiba ulipo, hasemi msiba uko wapi.
Kwanza hata mimi nilipiga sana simu nyingi za pole.
Kumbe kaongopa. Na nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa muhoji, bwana wewe ulishai kutudanganya kwamba umefiwa na mtoto, kumbe ulikuwa ni uongo tu, ni namna ya kupata hela.
Aliomba radhi.
Kama haitoshi, huyu ambaye anasema Mo nani Mo hafai, huyu ndo alikuwa anaimba Mo apepewe na nilishuti mimi.
Mimi ndo nilikuwa kameramani.
Kukusanya orodha ya wanachama.
Huyu ndo uko na dada unaweka namba 5, ngoja kwanza naanza na moja.
Tulikusanya naye kufanya mkutano wa
Subiri, ngoja turudishe kwanza, naanza na moja. Sasa huyu ndo alikuwa wa kwanza kusema tununue jezi, hatuendi uwanjani. Na niliposti clip zangu nikasema, jamani, hawa mnawasikiliza, mnaamini hicho anachokisema wataendelea nacho? Sio kama unanielewa. Nyinyi ni jukumu lenu waandishi, sio mpaka sisi tugombane kwenye vilabu vyetu. Yaani nyinyi mtu akija akiita press, ukisema Laxy ulikuja ulituambia hivi leo, au kwa mfano labda mimi ndo nina kimeo sasa. Unaniuliza hapa hapa, yani hapa hapa face to face, tusiogopane. Mimi kama nimepanga kukulipa nitakulipa, au kama ukijiona nina vimeo niambie nikulipe kabisa. Mambo asije yakawa mengi, mchuzi wangu wa moto moto bwana. Sasa mtu anakuja anazungumza, juzi akasema kwamba amefiwa, kesho yake anasema hatuendi uwanjani, hatununui jezi. Kesho kutwa anasema tunaenda uwanjani tunanunua jezi. Tulikuwepo wote kule Meja Jenerali Samuel. Tumetoka hapo, haitoshi, hatumtaki Mangungu. Akaja Mangungu anafaa. Wachezaji nyinyi wale waandishi mnatu hivi ni degree gani? Mimi sijasoma hiyo DSJ sipajui. Nyinyi ndio mniambie, labda DSJ ndio wanafundisha kwamba mtu akisema hivi wewe nenda naye tu. Nyinyi ulizeni maswali, ulizeni kwamba wewe unasema hivi inakuwaje? Alafu sometimes mimi nikwambieni nyinyi mna brand kubwa sana. Kwanza nyinyi mmeenda shule kuliko sisi. Yaani mimi hata nikienda popote na pwampwa zangu hizi, lakini nyinyi mtatangulia mbele. Sasa nyinyi mnatakiwa mlinde brand zenu. Nataka interview, okay, unataka interview. Ah, kuna posho. Nilisahau. Hakikisheni nyinyi mnawahoji watu, mnawauliza. Hawa wengine wa kwa hawa stori zao hazina haja ya kwenda mjini. Okay, good morning. Hamjaelewa? Haya, sawa. Mimi nafikiri wenzangu waliotangulia wamezungumza vizuri na nimefurahishwa na hayo, na hayo ndio maswali ya msingi ambaye kila mwana Simba mwenye kuipenda Simba amekuwa akijiuliza mara kwa mara. Na ukilinganisha na vitu ambavyo vimetendeka jana, hiyo press iliyofanywa jana, kwa mimi niseme tu hizi ni njaa, kwa sababu mimi najua mtu ambaye haendekezi, na unaweza kuwa na njaa lakini usiiendekeze, wale ni wanaendekeza njaa, sio? Umenielewa? Nafikiri mtu ambaye haendekezi njaa zake hawezi kufanya kama alichokifanya, hawezi kusema kama alichokisema, kwa sababu mimi najua Simba ni brandi kubwa na wote sisi tumekuwa hapa tulipo kwa sababu ya Simba. Sio kwamba tumetoka huko Kiembe Mkumbi na majina yetu, lakini ni kwamba kwa sababu ya Simba ndio imetuweka hapa. Kwa hiyo yani kila sehemu huwa wanasema kwamba yani ukifagia unaanza kufagia uliposimama. Kwa hiyo jitahidi kile ambacho unakiona kwamba wewe unacho kishikilie kwanza, afu ndio uzungumzie kitu kingine. Juzi kuna watu wametoa nani barua kwamba wamesema mzabuni tumempa zabuni mtu fulani ameshinda zabuni ya kujenga uwanja. Mbona stori ziko nyingi? Unaweza ukaita maiki kama hizi ukasema kwamba huyu mtu alishindana na nani? Umeona vigezo vya hii zabuni vilikuwa nini na nini? Unaweza ukafanya content yako na ukaenda mjini, lakini usije ukaja kutunga tunga vitu ukaja ukazungumzia kwamba kuhusu Simba, kuhusu mwekezaji. Mimi binafsi mtu ambaye anamkwaza mwekezaji ananikwaza, na hii sio tu kwa sababu yuko Mo. Yaani mwekezaji yoyote ambaye atakuja, sio tu kwenye Simba, hata nyumbani kwangu, yani kwamba kama mtu ameamua kuwekeza nyumbani, wewe ukija kumchafua wewe, mimi na wewe, yani sifurahishi kabisa, kwa sababu huyo ndo mtu ambaye anatuwezesha sisi tufike kule ambako kwenye matamanio yetu. Sasa ukija ukianza kumharibu, ukianza kumchafua, naye binadamu ana nyongo, mambo yanaweza akawa mengi. Sasa nikija pale ambapo ameishia Agi kwamba tuliitwa, binafsi mimi nilikuwepo kwenye ule mkutano na iPhone yangu inaonekana huko wale walikuwa hawana iPhone. Tuliitwa kwenye mkutano na baada ya kuitwa kwenye ule mkutano nilikuta kuna hoja za msingi ambazo wao tayari walishazifikisha kule na walimpa huyo mwenyekiti azifikishe kwenye hii domo sio. Kwa hiyo azifikishe kwenye bodi ya wakurugenzi na wazijadili, then akija kwenye ule mkutano ambao nimeenda mimi, huo kwanza sikuwepo kwenye mkutano ambao nimeenda mimi, aje na majibu ya msingi. Lakini kitu ambacho kilitokea baada ya mwenyekiti kufika pale, alijaribu kusema kwamba nilichokielewa mimi kwamba jamani, tumekuja lakini majibu yenu yote ninayo, lakini kama ninayo, watu wamejaribu kujadili hivi vitu, wanaona labda tusubiri baada ya msimu ndio tuje tupate discussion nzuri na kulingana na vitu ambavyo vinavihitaji. Na miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji wao ambao hao waliofanya press jana. Sasa maana mimi naye leo nimeamka vibaya, bado nina kisununu hatari. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba miongoni mwa zile hoja ambazo walimpa yule aende nazo, Mojawapo ilikuwa ni mawasiliano. Na waliposema mawasiliano, of course niliwapa big up kwa sababu ni hoja ya msingi. Viongozi wa Simba wamekuwa wanafanya kazi na watu wenye IQ peke yake. Mtu ambaye una kisununu, roho yako nyepesi kidogo inakuwa changamoto, ndo kama mimi sasa. Kwa hiyo ukiwa na IQ kubwa, ukiona viongozi jambo limetokea kwenye Simba na halikuzungumziwa, unakuwa unaelewa kwa sababu tayari una upeo mkubwa wa kuelewa. Lakini kuna watu wengi ambao upeo wao ni wa kawaida, ndo akina sisi, au upeo wetu mdogo ndo akina sisi, ambao tukiona kwamba kuna jambo limetokea, of course ni la Soa, labda tuseme mfano ile walisema kwamba huyu Soa tumewapa bure. Mimi nilitarajia uongozi uje pale papa, kwa sababu ile ni issue ambayo inahusu klabu moja kwa moja, tupate maelezo kutoka kwenye klabu kwamba hii sio hivi na ni hivi. Na nilivyoona vile nilifurahia. Sasa mwenyekiti wakamwambia kwamba mwenyekiti, tumekusikia hoja zako, lakini sio mimi, Mungu alivyokuwa fundi wao wenyewe wakasema kwamba tunaomba tupate na hoja za upande wa pili, kwa sababu wewe tumeshakusikia na watu wako, zile 51% zile pamoja na sisi tunakuuliza wewe, tumeshasikia hoja zako, tunaomba tupate bodi ya wakurugenzi ije hapa tena. Wame mention kabisa mention wame mention kabisa kwamba tunamuomba tajiri Mo awepo. Mimi nikakaa hivi tu nikakunja nne, nikaangalia yule mwamba ni fundi wa kutoa dakika 1, dakika 3, dakika 2, atakuja hapa, ngoja tusubiri. Akasema fresh, alikubali. Mheshimiwa mwenyekiti akatwambia basi sawa, Jumatatu. Oya, mimi siongei kitu kwa uongo, mwite katika wale yoyote nitakachokwambia hapa, mwite yoyote kati ya wale, nitakujibu hicho hicho ninachokisema. Akasema Jumatatu. Siku hiyo ndio siku ambayo tulikuwa tunatoka tunaenda Dodoma. Na of course nilishawishiwa, nikashawishika, nikaenda. Lakini mimi nilienda kwa, mimi naitwa Laxy kanda maalum au chawa tajiri Mo. Yaani ukiniita niite Laxy.
Ulienda kama tajiri Mohamed Dewji.
Au no, sasa wajue maana wanavyoniita chawa wanahisi labda mimi sipendi. Mimi wananikwaza, wananiita kwa mbali, yaani waniite vizuri ila wamalizie tu chawa tajiri Mo. Jamani, nani hapendi kuwa chawa tajiri?
Dewji sio Dr. Mo.
Tajiri namba 6 Afrika.
Concentrate.
Ah, wananichanganya mimi nina kisununu. Kwa hiyo sasa tukatoka tukaondoka Dodoma tukiwa na mindset kwamba Jumatatu tutarudi, kutakuwa na kikao pamoja na bodi ya wakurugenzi pamoja na viongozi huko upande wa mwenyekiti na sisi. Jumatatu ile ikapigwa simu, no, Jumapili, kwamba Jumatatu imeahirishwa na tuna mechi kubwa, tusubiri mechi ipite. Sisi ni nani? Mwenyekiti kasema. Tukaona fresh. Sasa cha ajabu mechi imepita, hakuna simu nyingine iliyotokea. Sio, umenielewa eh? Nikaona watoto watu wataka kumwamba mtu makofi. Nikasema watoto hawana adabu, kwao hakuna wakubwa. Wamenikwaza kwa kweli, wameniliza sana, sikulala siku ile, nimelia usiku kucha mimi. Kwa hiyo nimeshangazwa na nimekerwa sana kuona ile place iliyotokea jana, kwa sababu tulikubaliana kwamba tupate simu au tupate ujumbe kutoka kwa mwenyekiti kwamba sasa tunakutana mwenyekiti na wajumbe wake na pamoja na sisi mashabiki, wanachama na nani pamoja na mwekezaji.
Kulikuwa na mwendelezo.
Tuje tusikilize upande wa mwekezaji tu, sio kwamba tuwabishane, tusikilize tu kwanza kwa mwekezaji, then tukishasikiliza sisi tuwape feedback kwamba jamani, nyinyi mlichokisema kuna feedback inatoka huku ni hii. Sasa na hichi mnachokisema mbona haviendani?
Ndani.
Jamani, mbona hivi vina mapungufu huku nyinyi ili hamjalisema? Kwa hiyo na sisi tujue wapi kuna shida. Lakini cha ajabu nikaona watu wamefanya press wanasema Mo aondoke. Sasa kwa mimi tu kwa roho ya nyama ya kawaida kawaida, hawa watu wanapewa nguvu na nani? Kwa sababu mara mwisho tulikubaliana tumsikilize upande wa tajiri. Hawa watu wanapewa nguvu na nani?
Wakati mnapangayo mlitoa milioni 5, mliweka bajeti ya milioni 5 na laki 5 5
Ya kutoka wapi?
kwenye hicho mlichokuwa mnataka.
Yani hiyo ilikuwepo ni mkutano tu.
Basi ndio sababu hakuna mwendelezo.
Okay. Kwa hiyo story ilikuwa iko hivyo, na mpaka jana tukaona kwamba wamefanya press yao wenyewe, wakaanza kutukana brandi za watu. Mi binafsi kila nikisema kwamba, yani nafsi yangu nikiambia kwamba nimwambie tajiri awasamee, kichwani kuna akili inaniambia Laxy, acha sigara, haki ya Mungu. Yaani nikisema kwamba eti tajiri wasamee, yani kuna kichwani kuna niambia acha sigara. We, biashara, mtu akigusa biashara yako ndo amekurudisha nyuma. Yaani yule amegusa brandi ya mtu. Kwa hiyo binafsi sijapenda kile ambacho kimetendeka. Kuna mtu tu katoka kwao huko na Mbunjumbwala anasema eti bosi nampa masaa 72. Basi sisi tunampa masaa 72 au mimi. Maana nikiweka wengi naweza kama masaa 400. Mimi nampa masaa 72 aombe msamaha haraka sana, kwa sababu yule hata tukimwambia tu bajeti ya kawaida, tiketi ya ndege ukitoka hapa kwenda Dodoma kwenda na kurudi ni 520,000 kwa mtu mmoja. Simba wameenda watu wachache Dodoma watu 60 safari moja.
Piga mara 500, hawajala, hawajaenda mazoezini, hawajarudi, hawajafanya chochote. Mtu anatoka huko anasema tutachanga sisi. Yaani ukimwangalia afya yake unamuona kama lasi. Yaani afya fulani hivi nyonde nyonde hivi. Sasa wewe unaweza unachokisema unakisikia. Jaribu kujisikiliza. Mtu anakuja anasema Mangungu timu inakosa uwekezaji, timu inakosa tajiri akosei, apokee simu kiasi ambacho Mangungu anaenda kukopa. Hizi story jamani, mimi niwaambie, mtu ukitaka story jaribu kutafuta watu. Yaani usiende tu shwa umeongea. Tafuta watu ambao unaamini wamekuzidi. Mimi na ndugu yangu Tunda na ndugu zangu wengi nakupigiaga wewe. Hii imekaje, hii imekaje? Uliza, sio ubaya. Hujui nani? Wewe si shemeji yangu. Unaona? Sasa kwa vitu kama hivyo uliza, usikurupuke. Ile story mimi nitawapa, ile story sio ya msimu huu. Kwanza yule ambaye amesema hizo story alishai kusema uwekezaji tajiri amewekeza bilioni 6 msimu ulioisha. Mimi nikampigia simu nikamwambia brother, hiyo uloposti futa. Kwa sababu tajiri msimu huu ametoa bilioni 8 na nyongeza ilitoka zaidi ya bilioni 3 kwa usajili na mishahara. Akasema ah, sasa unajua nini? Lakini tu iache iende. Unajua watu wanapenda umaarufu sijui na nini. Lakini ile story ilikuwa hivi. Msimu ulioisha tulikuwa tuna bonus ambaye iliwekwa Simba ikichukua NBC, tajiri na viongozi huku walisema kwamba kuna bonus itatoka. Lakini wakati huo sisi tulitoka kucheza fainali ambao pia kuna nini? Kuna pesa ambayo inatoka kwenye ile michuano ya nini ya shirikisho.